Tuko kusaini mikataba na wenzetu ambao wanatusaidia kukagua magari nje. Moja kati ya jukumu kubwa la TBS ni kuhakikisha kwamba bidhaa zote zinazotumika nchini ni pamoja na magari zinakidhi viwango. Kwa maana hiyo basi magari sisi hatutengenezi hapa, magari yanatoka nje ya nchi. Kwa hiyo tuna mpangilio ambao unahakikisha kwamba magari haya yanayokuja hapa nchini yako yanakidhi viwango vyetu vya ubora. Ili kuweza kuhakikisha kwamba magari haya yanakidhi viwango vya ubora, sisi TBS kama unavyofahamu hatuko wengi sana na hatuna uwezo wa kufungua maofisi huko dunia nzima, lakini tuna utaratibu wa kuingia mikataba na makampuni mengine ya kigeni ambayo huko ambako magari yanatoka kutusaidia kufanya ukaguzi. Makampuni haya tunapata kwa utaratibu wa zabuni, tendering system. Sasa katika kipindi hiki tuna makampuni haya mawili ambayo yanafanya kazi hii huko nchi za nje, na kampuni ya kwanza kama ilivyotanguliwa kusema hapa ni EAA ambayo inafanya ukaguzi toka June, I mean June, was it June or July? Julai 2022 walianza kazi hiyo kufanya ukaguzi wa magari yanayotoka Japani kuja huku. Lakini pia hivi karibuni na EAA tumeingia nao, leo tutatia saini kwa ajili ya ukaguzi wa magari kutoka Uingereza. Lakini pia tuna kampuni inaitwa QISJ wa Quality Inspection ya Japan. Pia inafanya ukaguzi kwa magari yanayotoka nchi falme za Kiarabu. Magari mengi kama tunavyofahamu hapa nyumbani karibu pasenti 92 yanatoka Japan. Kwa hiyo kule Japan yanafanywa ukaguzi kabla ya kuja hapa, na pasenti kama 4 hivi inatoka Uingereza na nyingine inatoka kwingine, right? Sasa jumla magari yanayoingia hapa nchini kwa mwaka wastani takriban kama 46,000 hivi, 46,000 yanaingia na yanakotoka, na percentage zake ni kama nilivyoshazungumza. Faida za haya magari kuyakagua kule nje ya nchi zinafahamika wazi. Kwanza ni kuhakikisha kwamba pale bandarini hakuna msongamano. Kwa hiyo kama limekaguliwa gari kutoka nje huko, ikija kutoka bandarini kutoka tu moja kwa moja, kwa hiyo msongamano utakuwa hakuna na efficiency ya bandari itaongezeka. Lakini jingine kubwa ni kuepusha dumping. Magari kama yakija hapa mabovu ni na maana kwamba yanaingia nchini inakuwa kama ni dampo la magari mabovu. Kwa hiyo kuepusha hilo nalo ni faida moja hiyo, kuhakikisha kwamba yanakaguliwa huko ili kuepusha nchi kwa dampo. Lakini pia sababu nyingine ni ile usumbufu kwa nani waagizaji magari. Ikija gari imekaguliwa hapo ni kutoka tu na moja kwa moja anaenda kutumia gari lake. Lakini sisi tuna wajibu pia kuhakikisha gari mtu anakuja, kwa sababu kule ikishakaguliwa kunakuwa na cheti anapata cha roadworthiness. Sasa kile cheti sisi tunahakikisha kwamba kiko amefanyiwa ukaguzi na kuangalia nyaraka zilivyo kama ziko vizuri, lakini pia tunaweza tukaendelea kukagua kama tukiwa na mashaka nao kwamba imekaguliwa au vipi. Kwa hiyo tuna nafasi pia kufanya ukaguzi hapa na pale kwa wakati tunapoona inafaa. Gharama za ukaguzi sio kubwa sana, ni kama wastani wa shilingi 350,000 kwa hela ya Kitanzania au dola kama 150 hivi. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyoenda. Kwa hiyo ukaguzi huu wa magari una faida kubwa sana, na labda tu tutoe wito kwa Watanzania hasa wanaoagiza magari haya kutoka nje kuhakikisha kwamba lisije gari lake hapa kabla halijakaguliwa, likaguliwe huko huko nje kwa faida hizo nilizozitaja. Magari mengine pia kama mtakumbuka kule Japan wakati fulani kulitokea leakage ya mambo ya mionzi, right? Kwa hiyo tukikagua huko pia inatusaidia sisi kuhakikisha hakuingii vitu kama hiyo kuharibu mazingira huku kwetu. Maanake likija gari kama lina mionzi huko linaweza likafanyia contamination, ikaleta shida hapa nchini. Kwa hiyo faida ni nyingi, kuhakikisha kwamba tunakagua, na ndio maana leo hii tunaingia mikataba ili kumaliza swala hilo, kuhakikisha kwamba magari yote popote yanapotoka huko nchi za nje Yanakaguliwa. Tunao kutoka, of course, kutoka Japani kama nilivyosema, Uingereza, UAE na machache yanatoka sehemu nyingine, ambayo hayo yanayotoka sehemu nyingine huko duniani, basi sisi tumejipanga hapa hapa, likija tunalifanyia ukaguzi hapa hapa nchini, hapa hapa TBS.
Tuko hapa kushirikiana na TBS pamoja na Watanzania ili wasikie wamepata huduma njema kutoka sisi QISJ kwa kupata magari ambayo ni mazuri.
I'm happy to be here in Dar es Salaam to sign a contract for roadworthiness pre-shipment inspection of used vehicles from the UK to Tanzania on behalf of the Tanzania Bureau of Standards. EA is a used vehicle pre-shipment inspection specialist, and we currently ensure vehicles exported from Japan to Tanzania are roadworthy before leaving that export country. We are very pleased to now be able to provide that same high level of service from the United Kingdom to Tanzania.